Ndugu wanahabari, nimewaita hapa leo kutoa ufafanuzi wa tukio ambalo limeonekana katika mitandao ya kijamii, vijana watatu wakiwa kwenye gari namba T 116 BZF, wakionekana kwamba kijana mmoja akiwa amekamatwa na wenzake katika eneo la mji wa Njombe kwa tuhuma kwamba amekuwa akisambaza majina katika vituo vya kuandikisha wapiga kura ili waweze kuandikishwa, lakini majina hayo yanasadikiwa kwamba ni majina hewa. Kimsingi ni thibitishe kwamba tukio hili limetokea siku ya tarehe 13 mwezi wa 10 2024 majira ya saa 5:30 katika kituo cha kuandikisha wapiga kura katika mtaa wa Mgendela, ambapo mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Anthony Mtagawa, huyu ni Mbena, miaka 24, fundi, mkazi wa Mgendela, alikamatwa na watu wawili ambao wanafahamika kwa majina ya Emmanuel Laston Ngerime, huyu ni Muhehe, miaka 44, mkazi wa Njombe, lakini na mtu mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Obadia Tediusi Chogwa, huyu ni Muhehe, ana miaka 47, wakiwa wanamuingiza kwenye gari hii tajwa kwa lengo la kumpeleka kituoni kutokana na tuhuma ambazo alikuwa nazo, lakini wananchi walihisi kwamba huyu mtu ametekwa na anapelekwa katika misitu ya Taniwati kuuawa. Kimsingi Anthony Mtagawa ni kada wa Chama cha Mapinduzi na ni wakala namba 2 katika kituo hicho cha kuandikisha wapiga kura, na alifika pale kwa lengo la kwa sababu mwenzake ambaye ni wakala namba 1 alikuwa hayupo kituoni. Kwa hiyo ikalazimika yeye afike ili kwa ajili ya zoezi la uandikishaji liweze kuendelea. Lakini kwa sababu hakuweza kufahamika na wakala wa Chadema kirahisi na kumuhisi kwamba amekuja kuongeza majina, ndipo alipowapigia hawa watu wawili ambao nimetoka kuwataja, na wakifika pale wakidhani kwamba amekuja kuongeza majina, kitu ambacho kimeshindwa kuthibitika mpaka dakika hii. Kwa hiyo katika purukushani zile, hawa watuhumiwa wawili Bwana Emmanuel Laston Ngelime pamoja na Obadia Tedius Chogwa walimshambulia huyu Bwana Anthony Mtagawa na kumsababishia maumivu mwilini. Hivyo baada ya uchunguzi wa jalada hili tulibaini kwamba hakukuwa na tukio la kuongeza majina katika kituo cha kuandikisha wapiga kura, ila hawa watuhumiwa wawili waliamua kujichukulia sheria mkononi, jambo ambalo haliruhusiwi. Narudia, jambo ambalo haliruhusiwi kwa mwananchi yoyote kuweza kumshambulia mtu bila kuwa na sababu za msingi na kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Kwa watu hawa mpaka dakika tunapozungumza tumewatia mbaroni na taratibu za kiuchunguzi zinaendelea. Kwa nitoe wito kwa watu wengine, kama kuna jambo la aina yoyote ambalo unaliona.